Uongezewe siku, kwa kuwa Mungu amekupenda siku ya leo na wewe umeamua kuingia agano jipya, na hilo agano likakuvushe katika jina la Yesu, na hilo agano likakuvushe katika jina la Yesu. Hilo agano lisababishe magonjwa kuondoka kwenye afya yako. Hilo agano lisababishe laana kuondoka kwenye maisha yako. Agano likasababishe matokeo. Hilo agano lisababishe matokeo. Paza tu sauti yako, mwambie Mungu, leo naingia kwenye mkataba mpya. Nataka maisha yangu niyajenge katika wewe. Yawezekana nimedumu ndani yako, lakini nimeyaishi maisha ya kawaida, nimefanya kawaida, nimetenda kawaida, nimeabudu kawaida, nimetoa kawaida, nimebariki wengine kawaida. Sijawahi kujifunza kujenga nidhamu kwako. Mwambie Bwana leo, paza sauti, mwambie nimesikia neno lako, lakini najenga agano jipya na wewe, natengeneza agano jipya na wewe. Mwambie Baba, kuna watu hawasemi chochote, hata kuomba ni neema, hata kumwambia Mungu ni neema. Leo mwambie baba yako, mwambie Mungu yuko hapa, amekusikizisha sauti yako, una jambo la kufanya. Hezekia akasema, nimesikia Baba, leo nimesikia, sitayapuuza maneno ya nabii. Alimwambia unakwenda kufa, alimwambia unakwenda kuzikwa. Tengeneza mambo ya nyumba yako, leo utaondoka duniani. Hezekia akamwambia nabii, ondoka mbele ya macho yangu. Aligeukia ukuta akapiga kelele akasema, leo ninaweka agano jipya na Baba. Baba alipoona, maandiko anasema akamwongezea miaka mingine, ilikuwa ni 15. Nami natamani kwa kuwa umeweka agano jipya na Baba, leo akuongezee miaka ya kuishi, akakufungulia milango ya kazi, akakufungulia milango. Anaona inakwenda kumfaa huo uchumi, anapoutazama anaona unakwenda kumfaa. Naona lango linafunguka, watu wanafanikiwa, watu wanainuliwa, watu wanapelekwa kwenye viwango. Paza sauti leo, mwambie Baba, leo naweka agano na wewe, naweka agano na wewe, naweka agano na wewe, naweka. Tunahitaji kujenga nyumba, mapepo yakisha tuacha. Tunahitaji kulipa mahari, mapepo yakisha tuacha. Tunahitaji kuanzisha miradi. Leo umeponywa, lakini unahitaji fedha. Mwambie Bwana, leo naweka agano na wewe, leo naweka agano na wewe nabii Ramanta Karabu Yandorobo Sharababa wanainuliwa na ili wingu uweze kulipuka, linakugusa wingu, unainuka tena. Ulifanya mambo kawaida, lakini leo mwambie Mungu, nimechoka kufanya kawaida, nimechoka kuishi kawaida, nimechoka kuabudu kawaida, nimechoka kutoa kawaida, nimechoka kusali kawaida, nimechoka kuimba kawaida, nimechoka leo. Leo naweka agano na wewe. Rapa karaboriano zione baraka, anza kujenga msingi. Rapa karabo tarabakabakababa riandorobokanta riandorobokera riandoroboshaka repekentorobo. Kuna watu wanainuka, hiyo roho ya utasa inakuachanikisha mambo. Ulikuwa uzungumze kama mtu uliyeokoka, leo kuna wingu la Baba linakuatamia. Roho wa Bwana anakuatamia. Huyo roho bila kipimo anagusa wa kwanza, anagusa wa pili, roho bila kipimo, huyo roho bila kipimo. Mikono yako hatufanye mzaha. Kuna watu wanafanya mzaha, mimi sina mzaha. Hiyo roho inaondoka, inakuachia leo. Hiyo roho inakuacha, hiyo roho inakuacha, hiyo roho inakuacha ya kufanya mambo kawaida. Hautafanya kawaida, hautahubiri kawaida, hautatoa kawaida, hautaabudu kawaida. Mikono yako, piga kelele kwa Baba, mwambie Baba, nimechoka, nimechoka, enough is enough. Nimechoka leo, nafanya mambo siku nyingi, lakini imekuwa ni kawaida, sioni mpenyo. Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, ndio leo nakataa, leo nakataa. Rama mama mama takababa kababa riandorobokara.
Jivue, jivue. Kuna watu hawajivue, kuna watu hawajivue, kuna watu hawajivue. Jivue hiyo roho, anza kujivua. Kuna wingu naliona leo, kuna wingu naliona leo, wingu la roho naliona leo, naliona leo, naliona leo, naliona leo, wingu la roho naliona leo, naliona leo. Kuna watu wanagusa kama, kuna watu wanagusa kama, kuna watu wanagusa kama, kuna watu wanagusa kama. Wakati umeinua mikono, kuna kimbunga kinapita, kuna watu wanainuka, ile nguvu inakugusa. Leo utavuka, leo utakwenda viwango vyako, leo utaheshimiwa. Nauona moto, acha nikauwashe. Moja moto, na hesabu 7. Moja moto, na hesabu 2. Moja moto, mbili moto, tatu moto, nne moto, kamoni moto, unakuja moto, unakuja moto, unakuja moto. Wamekamatwa waliokushikilia. Roho ya majini, roho ya majini, roho ya majini, roho ya majini nakuita wewe, jina kuita wewe, jina kuita wewe, jina kuita. Saidia, kuna vitu vinatoka ndani yake. Watenda kazi, hata ninyi ni praise na kuwa mnasaidia watu. Kuna watu wanakamatwa. Inua mikono, usitanie. Kuna vitu vinatokea. Mtu huyu anatolewa vitu, ulimeza miaka mingi, lakini Baba anakugusa leo, anakugusa. Tamani kugusa na Baba, wala si kwa nguvu, lakini Baba na Baba kuna vitu viliwatesa, lakini Mungu anawagusa leo, anawagusa. Inua mikono, bado salamu zinakuja, bado salamu zinakuja, bado salamu zinakuja, bado salamu zinakuja. Leo moja, come on, na washa moto kila roho ya majini, roho zote zilizokuwa zimeshika watu, fire, come on, fire, come on. Right. Nani anacheza na maisha yako? Nani anacheza na maisha yako? Kiti cha kwanza, mkono wangu wa kulia, naona nguvu inasafiri, hiyo nguvu inakuja. Kiti cha kwanza, wa kwanza amekamatwa. Paa, kama paa, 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 paa. Wa kwanza amekamatwa, wa pili amekamatwa, wa tatu amekamatwa, wa nne amekamatwa. Mkono wangu wa kulia naona kuna wingu la mateso inaachia watu, watu wanafunguliwa. Naona pale nyuma kuna mtu anashikiliwa. Leo ulikuwa umekamatwa, moto unakuja. Huyu anayeinua mikono mlete madhabahuni, moto unakuja. Fire kama fire, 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 fire. Jesus. Nani anakushika? Roho gani inakushika? Roho gani inakushika? Umeshikiliwa na nani? Nani anakushikilia? Ameanza lini? Kwa sababu, kwa agano gani? Kataba gani? Ukiwa umeinua mikono, hiyo mikataba inavunjika. Katikati, katikati ndio nakuja, nakuja katikati. Kuna watu maagano yanaondoka, vilivyokuwa vimewakamata leo vinawaachia. Tayari kama, tayari kama, tayari kama, tayari, tayari. Umekamatwa wewe joka, wewe joka, wewe joka wa alfajiri. To. Weka vyombo, weka vyombo. Kuna vitu vinaondoka. Fire! Kuna vitu vinaondoka, ndio. Ulilishwa miaka, lakini leo wamekamatwa.
Wamekamatwa, si ndio? Wamekamatwa. Inua mikono, acha msako upite. Ndio, kuna kitovu na kiona kitovu kiliibiwa kikawekwa kwenye madhabahu, na ile madhabahu ilikuwa ni madhabahu ya kichawi. Wakasema agano hili halitavunjika, tutakaa naye milele. Na kuona katikati ya watu, katikati ya watu na kuona leo kitovu chako kinarejea. Acha niwashe moto. Fire! Naona kitovu kilikuwa kwenye chungu la kichawi, leo wanakiachia. Njoo! Come on, njoo! Come on, come on, come on, come on. Jesus, unawaka, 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 si ndio? Unawaka leo. Inua mikono yenu juu. Piga kelele, sema Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, hakuna kama wewe. Mfalme anashuka moja, anakuja mkono wangu wa kushoto, naona kimbunga kinapita. Kuna watu wanakamatwa, ndio, kuna watu wanakamatwa. Wa kwanza amekamatwa, wa pili amekamatwa, wa tatu amekamatwa. Fire hoyo, fire hoyo, fire hoyo. Roho ya mkandamizo toka! Roho ya mkandamizo toka katikati yao, toka katikati yao. Kuna watu wawili nawaona usiku wa manane mnachezewa na yale majini maaba yalishasema tumefunga ndoa na yakasema tumwachie. Leo navunja, navunja hiyo ndoa, naivunja hiyo ndoa, naivunja hiyo ndoa leo. Wewe uliyekuwa unateseka, hilo jini linakuachia, ndio hilo jini linawaka moto, fire! Hilo jini linawaka leo, jini linawaka leo, hilo jini linawaka, ndio hilo jini linawaka, ndio katikati linawaka, nyuma linawaka, kwenye geti linawaka, kila mahali linawaka. Ilikuwa ni juzi ukaota unakwenda kuzikwa, manake wamekuweka kwenye jeneza, wakasema lazima azikwe, na wewe ukaota unapelekwa malaroni, na kweli ulikuwa unapelekwa. Baba ananiambia hilo jeneza linavunjika, acha nikalivunja jeneza. Moja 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 moja, linavunjika jeneza, linavunjika katikati, linavunjika hilo jeneza, panatikiswa. Nasikia kupita katikati yenu, na nikipita mtaona kimbunga. Nasikia rapateta kila roho, kila roho katikati ya watu, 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 katikati ya watu. Piga kelele tena, sema Yesu, wewe ni mfalme, hakuna kama wewe. Keti kwenye kiti chako cha utukufu. Nani amekuja na huyu? Aliyekuja na huyu huyu wa kiume na naona ameng'ang'ania, naziona kamba zimemfunga kwenye miguu, na wakati nazikata nasikia sauti nasema hatutamwachia, lakini Mungu ni zaidi ya kila madhabahu. Zitatajwa madhabahu nyingi, lakini ya Mungu lazima ibaki hapo. Acha muone ninavyokata hizo kamba. Toka! Kila minyororo, achia maisha yako. Chukua matoleo yako, tunakwenda kumbariki Baba. Nani amekuja naye? Kuna mtu mmoja katikati pale, umetokea wapi?
Kigoma. Kuna mtu katikati hapo, mara nyingi ndoto zako unawaza unakufa, na ilikuwa siku ya jana uliwaza kama vile unawekwa kwenye meza unakwenda kupumzika. Imejirudia mara tatu, na zile ndoto unapokuwa unaziota tayari, kabla ya kuvuka mwaka kwenda mwaka mwingine, adui anataka akunyonge. Lakini kwa kuwa umepata neema ya kuja kwenye madhabahu hii, nakata rufaa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unaota ndoto hiyo, kimbia uje. Njoo. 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 Mwenye tatizo hilo kimbia uje. Hautazikwa. Kimbia uje. Tumia sekunde chache, kimbia uje. Sitakata rufaa. Wanaojipanga kuondoa maisha yao watazikwa wao. Inua mikono yako juu. Baba, nakata rufaa ya mauti. Namna yote ya mauti ilikuwa imeandaliwa mama huyu kuzikwa katika jina la Yesu. Nakata minyororo, nakata minyororo, ukawe mzima. Amen. Pigie makofi Yesu.